Sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi ndio wanufaikaji, niseme kwamba serikali inajenga huu mradi kwa gharama ya kiasi cha pesa bilioni 12.4. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha wananchi wa Dar es Salaam, mikoa ya jirani na hata nje ya nchi, huduma ya upatikanaji wa nyama iwe ya uhakika na nzuri. Kwa hivyo, kwa mkakati ambao sisi wizarani tulionao, tunatoa pongezi na shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa maono haya. Hili jambo ni state of the art, yani ni la kiwango cha juu kabisa. Sisi kwa sasa hivi kama taifa, kiwanda pekee kinachotusaidia kuchinja na kuprocess nyama kiko Mwanza, kiwanda cha Chobo Investment. Ukamilifu wa kiwanda hiki utatufanya tuwe na uwezekano mkubwa wa kuongeza volume yetu ya kuuza nyama nje, kwa sababu wanunuzi wetu watatuamini zaidi. Tunataka kupeleka mathalan nchi za Kiarabu, nyama ikitoka hapa tutakuwa na uhakika zaidi, wataridhika zaidi wakiona hii hali. Na uzuri wa hapa sasa, hata eneo la kupelekea kwa maana ya kusafirisha, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam uko karibu kabisa yani. Kwa hivyo tuna uhakika uwekezaji huu uliofanywa na serikali utalipa. Utalipa kwa namna zote. Utalipa katika maana ya kiuchumi, utalipa katika maana ya kijamii, kwa sababu jamii itapata nyama nzuri, lakini vile vile utalipa katika namna hata za kimazingira, ukitazama wewe mwenyewe unaridhika. Kwa hivyo pongezi nyingi sana, na nimetazama hapa leo wataalamu wamenieleza ya kwamba mpaka sasa tuko asilimia 85 ya ukamilifu wa jengo hili. Mashine zote ziko tayari, wana uhakika mpaka kufika mwishoni mwa mwezi Julai watakuwa wamekamilisha hatua zote hapa. Wito wangu kwao ni kuhakikisha kwamba wanaharakisha kukamilisha ujenzi wa jengo hili kama walivyoagizwa na viongozi wetu wakuu. Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe alipotembelea hapa, lakini baadaye ni Waziri Mkuu naye pia vile vile alipopata fursa ya kutembelea hapa na viongozi wengine mbalimbali. Unafahamu